Hadithi ya Muawiya ibn Haida al-Qushairi radhiyallahu ta'ala anhu عند الإمام أبي داود، والحديث ثابت، أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وآله وسلم: يا رسول الله، ما حق زوجة أحدنا عليه؟ قال: أن تطعمها إذا طعمت، وتكسوها إذا اكتسيت، ولا تضرب الوجه، ولا تقبح، ولا تهجر إلا في البيت. Bwana mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ee Mtume wa Allah, ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu juu yake? Yani sisi wanaume tuna haki gani za kuwatekelezea wanawake? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akataja baadhi ya huquq. Qala: an tut'imaha idha ta'imta, ni wewe kumlisha huyo mwanamke pindi utapokula wewe, uhakikishe amekula wakati wewe umekula, sio wewe umekula umejitia hotelini huko, umejipiga machaza na maanjumati, watu nyumbani wanapiga miayo, hawana kitu, au watafuta kefu nzuri kabisa yenye vyakula vya maana, mkajipiga huko vyakula vyenu, tumbo vimewatoka. Nyumbani watu wachezea sima na sukuma, nyie mmekula kuku na mishikaki, warudi pale umejikausha. Nami sikula. La, wataksuha idha ktasaita, bali umvishe utakovaa wewe, kama unavyobadilisha makanzu na vilemba kwa baadhi za maana, wavaa hivi na wake zako pia na mkeo pia umvishe utakovaa wewe, na umvishe unapovaa wewe. Lakini tukaambiwa wala tukabih, lakini usimkashifu mwanamke kwa kumtusi ukamwambia kabahakillah, kumtolea lugha za dharau za kumtweza. Kadhalika tumekatazwa tusihame isipokuwa katika eneo la nyumba yetu. Ikiwa wanawake wametuudhi na kutukasirisha, basi usihame nyumba. Kama ni kuhama ni humo humo tu, toka chumbani ingia varandani, lakini usihame ukaenda kwenye nyumba nyingine eti mke amekuudhi. Sasa una stress wewe, kwa hiyo bora nikalale hoteli huko. Hapana, kuna haki nyingi kama baba watakiwa uzitekeleze katika nyumba. Haya yote yamezungumzwa katika nafasi ya kumkirimu mwanamke anapokuwa sasa ni mke.